Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi. Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa Kawe, sasa aulize swali lake.
Serikali ilitoa kauli kuwa itapanga gharama za karo elekezi kwa shule zote za binafsi hapa nchini. Je, serikali imegundua ni kiwango gani cha gharama kwa kila mwanafunzi wa shule za bweni na kutwa? Swali hili limeelekezwa katika Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa Kawe lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi imefanya utafiti kuhusu gharama za kumsomesha mwanafunzi wa elimu ya msingi na sekondari. Kupitia utafiti huo, imebainika kuwa ada zinazotozwa katika shule za binafsi zinatofautiana kwa kiasi kikubwa kulingana na huduma zinazotolewa, aina ya shule na miundombinu iliyopo. Baada ya utafiti huo, wizara yangu ilifanya mazungumzo na baadhi ya taasisi zinazosimamia shule zisizo za kiserikali na kukubaliana namna ya kufikia viwango vya ada elekezi. Taasisi ambazo tumefanya nazo mazungumzo ni pamoja na Umoja wa Wamiliki na Mameneja wa Shule na Vyuo Visivyo vya Serikali, yaani TAMONGSCO, Commission ya Huduma za Jamii za Kikristo, yaani CSSC, na Baraza la Suna Tanzania, yaani BASUTA. Mheshimiwa Spika, kutokana na tofauti za ubora na idadi ya huduma zinazotolewa na shule, wizara sasa imeanza zoezi la kupanga shule hizi kwa makundi ili kuweka viwango vya ada kwa kuzingatia ubora na huduma na hivyo kutoathiri kiwango cha elimu inayotolewa. B. Mheshimiwa Spika, wizara inatarajia kuwa utaratibu wa ada elekezi hautaathiri ubora wa elimu katika shule binafsi kwa sababu ada hiyo itapangwa kulingana na ubora na huduma na miundombinu iliyopo shuleni.
Mheshimiwa Susan Lyimo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi na nasikitika sana kwa majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni serikali hii ya Chama cha Mapinduzi iliyoruhusu kufanya elimu kuwa commodity, kuwa biashara. Lakini ni serikali hii hii inayoleta ada elekezi, kwamba utafiti umefanyika na wamebaini kwamba shule zinatofautiana. Hapakuwa na haja utafiti kwa sababu inajulikana shule hizi zinatofautiana. Sasa Mheshimiwa, swali langu ni kwamba wanipe sababu ni kwa nini wanataka shule hizi za binafsi ziwe na ada elekezi, huku wakijua kabisa kwamba shule hizi zinatofautiana ubora na ni wazi hata katika matokeo ya mitihani kwa muda wa miaka 10 mfululizo shule hizi zinaongoza. Watupe sababu. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka kujua serikali haioni kwamba shule hizi ada inakuwa kubwa kwa sababu kubwa moja tu, kwamba kuna tozo nyingi. Kwa mfano wanalipa property tax, lakini vile vile kwenye swala la ukaguzi, wakati shule za serikali wanalipa chini ya shilingi 3,000, hawa kila mwanafunzi anapaswa kulipa shilingi 5,000 ya ukaguzi. Je, ni lini serikali itaondoa tozo kwenye shule hizi ili ada yao iweze kuwa kidogo na ili wazazi waweze? Lakini pia kwa nini msiboreshe shule zenu za serikali ili wazazi waweze kuwapeleka kwenye shule za serikali, kwa sababu hakuna mwananchi yeyote asiyependa bure.
Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza napenda kusema pamoja na kwamba elimu imekuwa ikitolewa pamoja kwa kushirikiana na taasisi binafsi na pamoja na kwamba kumekuwa na element ya biashara, lakini lazima tuzingatie kwamba elimu sio biashara per se. Elimu ni haki ya kila Mtanzania na si mwenye uwezo tu wa fedha ndio anayestahili kupata elimu bora. Mheshimiwa Spika, kutokana na dhana hiyo kumekuwa na wazazi wengi ambao wangetamani kupeleka watoto wao katika shule mbalimbali, lakini wakati huo huo kumekuwa na ada za aina tofauti tofauti, wakati mwingine si halisia kulinganisha na uwekezaji uliofanyika. Hata hivyo, dhana kubwa ya uwekezaji ni pamoja na mwekezaji kuja na mtaji, Na si tu kuwekeza kwa kutegemea mtaji ule unaokusanywa kutokana na ada za wanafunzi kwa wakati huu. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na hali hiyo, kutokana pia na kilio kutoka kwa wananchi wengi, na hilo si kwamba litakuwa linafanyika kwa mara ya kwanza kwa wizara yetu ya elimu, bali pia limekuwa likifanyika katika maeneo mbalimbali ikiwemo mafuta. Kwa mfano EWURA wamekuwa wakipanga bei kutegemeana na uhalisia ili bei zinazotozwa zilingane na uhalisia. Kwa misingi hiyo ndio maana tumeona kuna umuhimu wa kushirikisha wadau wengi ili kupata bei ambayo haitaathiri utoaji wa huduma, lakini wakati huo kuwawezesha wananchi wengi zaidi kufaidika na sera hii nzuri ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo, pamoja na jitihada kubwa inayofanywa na serikali ya kuhakikisha kwamba shule zake za serikali zinaboreshwa, ikiwemo shukrani kubwa kwa Bunge kupeleka shilingi bilioni 6 kwa ajili ya madawati. Hiyo ni sehemu ya kuboresha elimu katika shule za msingi. Napenda tu niseme kwamba sehemu za tozo ambazo zimekuwa zikitozwa zinaendana na uhalisia. Kwa misingi hiyo, niwaombe tu waheshimiwa wabunge kukaa katika viatu vya wananchi ambao wapo na tunawakilisha, kuona kwamba kila jambo tunalolifanya, kila biashara inayofanyika inaendana na uhalisia na si kuwa ni sehemu ya unyonyaji.
Mheshimiwa Mlugo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi kuuliza swali la nyongeza kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwanza na declare interest, mimi ni mmiliki wa mashule. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi ninavyoongea kuna vikao kadhaa vinaendelea kati ya wamiliki, mameneja na serikali, ofisi ya kamishna Wizara ya Elimu. Lakini mpaka sasa hatujafikia mwafaka kwa sababu ya hicho ambacho amekiongea Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaonekana kama vile tunafanya mchezo, lakini hali hii, jambo hili ni gumu sana. Shule zimetofautiana, shule zimetofautiana, wapo wamiliki wamewekeza na wamekopa fedha benki. Zipo shule zina utofauti wa vijijini na mjini. Menyu ya chakula huwezi kulinganisha menyu ya chakula shule za Dar es Salaam na shule za Rukwa, Mbeya ama Mwanza. Hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka wiki iliyopita tumekutana na serikali kwamba hata hawajafanya utafiti kwenye shule za msingi, lakini ada elekezi tayari inataka kutolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba niulize swali. Ni lini serikali itaita tena kikao cha mwisho TAMOSCO pamoja na serikali wakae pamoja waweze kufanya utafiti wa pamoja? Serikali ifanye utafiti na shule binafsi zifanye utafiti ili wakae pamoja waweze kufanya negotiation ili ada elekezi tolewe, si kwa upande mmoja tu.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kama ambavyo ameeleza Mheshimiwa mbunge kwamba tumeshawahi kukaa na wadau hao, lakini niseme tu kwamba ni msingi huo huo ambao serikali haitaki kuwanyanyasa wawekezaji wake ambao ni washirika wakubwa wa elimu, na ndio maana tumefanya tafiti katika maeneo mbalimbali. Mfano, tumeshaenda katika maeneo hata ya vijijini. Kuna shule za sekondari kama Fingwa kule Rukwa, Idigima, Mbozi na Kitunda kule Kalambo, hizo zinatoza 100,000 kule vijijini kabisa kwa sekondari. Lakini ukienda kwenye shule nyingine kama Feza yenyewe inatoza milioni 9.4. Ukichukua St. Joseph milioni 5.9. Ukichukua Mwanza shilingi milioni kwa Alliance, Mwanza Alliance shilingi milioni 4.8. Na ndio maana tunafanya utafiti ili kuona kwamba bei zitakazotolewa kwanza zitapangwa kutegemeana na madaraja na shule mahali ilipo na uhalisia wa utoaji wa hiyo elimu. Kwa hiyo sio lengo la serikali kuwatesa au kuwanyanyasa wawekezaji, bali ni kutoa bei inayofanana na uhalisia, na hiyo itachochea utoaji wa elimu bora, lakini vile vile uwekezaji ulio sahihi.
Naibu Waziri TAMISEMI.
Sawa, katika kikao napenda niwafahamishe waheshimiwa wabunge, si kwamba wamiliki tu wa shule ndio wanaostahili kukaa vikao.
Vikao hivyo vitawashirikisha hata walezi pamoja na wazazi pamoja na wananchi wengine ikiwemo wabunge ili tupate bei zenye uhalisia.